Mkuu akasema kwamba watu yote kwa sababu ya usalama tuchukuliwe hoteli, na kila mtu alichukuliwa chumba yake. Mimi chumba yangu, Patima chumba yake, watu wengine chumba yao. Na hata mkeo hakuwa na amani, alikuwa muda wote analilia tu nyumbani, na hata usingizi hajakamata. Mimi nilikuwa nasikia muda wote amelala usiku, mume yangu, mume yangu, mume yangu, mume yangu, mume yangu. Samehe, haikuwa kitu ambayo yeye alitaka. Samani sana, ilikuwa nje ya uwezo wetu.
Hebu tulia.
Amona tena itarudia masiku ingine.
Hebu tulia, punguza zote rili zako. Uzipunguze sasa. Nataka unifahamishe kitu kimoja. Kwenye show zenu nyie ndo mnaambiwa mvue hizo pete? Hamuruhusiwi kwenye show kuwa na pete nyie? Maana tayari mnaambie show ikishakuwa imeanza, pete haziruhusiwi tena. Patima, wewe ukae vidole hivyo peni huna lolote. Eh? Kama ngedere kisha kata kucha tena vidole vintoja damu. Patima, nazungumza na wewe hivyo. Haya. Wewe bwana, ushakaa ukajiuliza wewe kwa nini mimi sitaki wewe meneja wa Patima? Ushajiuliza? Sekunde tatu tu umechukua ukajiuliza kwa nini mimi sitaki wewe meneja wa Patima? Bado? Bado? Eh? Haya. Sasa nataka nikufahamishe kitu kizuri alafu unifahamu mimi uzuri. Na kwa nini silitaki hilo ambalo nakuuliza sasa. Na kwenda ndani. Kisha nikisharejea hapa na kufahamisha uzuri na wewe ukae uzuri uelewe kwa nini Mangamadevu kaenda jificha fuoni. Na kwenda ndani nakwambia hivyo. Kaa hapo hapo kitako. Nakuja nikufahamishe. Mimi nikisema nasema mara moja tu wewe.
Sasa ni bomba.
Patima. Unanijaribu? Unanijaribu eh? Haya. Haya masikio ndayakata yote haya. Shirika hivyo. Leo nkata watu mashikio na mimi shirika lao moja. Tayakata haya. Pumbavu wewe.